Warsha ya kutathmini utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza imeingia siku ya pili leo mjini Naivasha, kaunti hiyo ya Nakuru. Mkutano huo ulioanza jana na kuongozwa na Rais William Ruto unachambua ajenda na sera za serikali katika mwaka huu 2024, mbali na kupima ufanisi au changamoto za mwaka jana. Tuungane na mwanahabari wetu wa Nakuru Ruth Sarmwe akiwa Naivasha atueleze hali iko vipi kule. Naam, Ruth, wamezungumzia masuala yapi?
Naam, Nuru, kwa sasa hatujaweza kuzungumza ama kupata taarifa zaidi kutokana na mkutano huu ambao unaendelea, ambao leo unawahusisha baraza la mawaziri ukiongozwa na Rais William Ruto pamoja na baadhi ya magavana ambao tulioweza kuona wamefika katika eneo hili. Hapo jana, kumbuka, Rais Ruto aliweza kutangamana ama kufanya mkutano na baadhi ya wabunge ama wabunge na wale kutoka seneti wakiangazia masuala tofauti, ambapo jinsi Rais Ruto aliweza kuwahimiza wabunge wote wa Kenya Kwanza waweze kuunga mkono serikali katika zile vitu tofauti ambazo serikali inafanya. Vile vile Ruto aliweza kuwakaripia ama kuwafokea wabunge ambao wanajiunga na wale kutoka upinzani wakipinga ama kususia baadhi ya mambo ambayo hawafurahii katika serikali. Ruto akiwaeleza kwamba wao ndio viongozi walioko serikalini. Hii haswa ilitokana na ile swala la mgao wa unaofika kwenye maeneo bunge haswa, yani kimombo inavyojulikana kama CDF, baada ya wabunge kulalamika ya kwamba pesa hizo zinakawia kufika ama wanapata pesa kidogo. Lakini hii leo kutokana na mkutano ambao unaendelea kati ya magavana, makatibu na mawaziri katika eneo hili ambapo umekuwa ikiendelea tangu asubuhi, baadhi ya masuala ambayo tunatarajia yaweze kuangaziwa ni mgao wa fedha katika kaunti ambapo magavana wanataka kupewa pesa takriban bilioni 415 ama 25, lakini kufikia sasa serikali inaeleza ya kwamba inaweza tu kutoa shilingi bilioni 391, jambo ambalo magavana pia wanasusia kwamba pesa hizo ni kidogo zaidi. Vile vile kuna lile swala ya kwamba pesa hizo ambazo pia wanapewa ambazo ni kidogo zinakawia kufika kwao. Hayo tu ni baadhi ya mambo tunayosubiri serikali iweze kuangazia. Tuliweza kuona pia baadhi ya wale watu ambao wana himiza ama kuadvise serikali wakifika hapa katika mkutano huu ambao sisi wanahabari leo tumefungiwa nje. Kwa hivyo tutazidi kukita kambi hapa kujua ni yepi yatakayoweza kutokana na mkutano huu, na tutawajuza tu pindi tu yatakapotukia.